Taifa Stars kwa jana, tukiachana na masuala ya referee, performance tu na timu ya Morocco, unaiona Tanzania ikiwa kwenye ukubwa wa aina gani?
Kwanza mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu kujalia baraka tele kufika siku ya leo. Alafu pili, kuna kitu kimoja. Mimi nilianza kuongea sisi na Morocco. Morocco si hajawahi kutufunga, tumetimia. Ndio jana. Na jana yenyewe tumetimia. Refa ndo kafanya mambo yake. Nilikwambia hata kama wawe bora vipi Morocco, sisi tunamwaga nao. Jana Watanzania wameonyesha upendo kwenye timu yao ya taifa. Sikiliza nikusimulie, sio kama watu hawaipendi timu yao ya taifa.
Ila
watu wanaipenda, ila timu ya taifa ilikuwa inafululiza kufanya vibaya. Ukifanya vibaya watu watazomea, ikifanya vizuri watu watasifia. Ukizungumza timu ya taifa jana, kila mtu kaona, kila mchezaji halivuja jasho na damu kuipambania taifa lake. Vile ndivyo inavyotakiwa. Ila Mungu alikuwa yupo upande wetu, refa alikuwa yupo upande wetu, aliotakiwa kuingia ameingia.
Ina maana ile ilikuwa ni penati?
Ya, ile ni penati kwa sababu sisi wa Tanzania tunapata asilimia 99 kuwa penati kwa sababu kwa nini refa akakataa kwenda VAR?
Huenda alikuwa karibu na tukio.
Hapana. Hata kama karibu na tukio, kama baadhi ya wachezaji wamekufuata, lazima uende sehemu ya tukio. Mimi namlaumu na kapteni wetu. Kapteni wetu kaenda kukubali haraka mno. Wangeendelea kugoma, refa angeenda VAR.
Wachezaji waligoma, lakini
wachezaji waligoma, baadaye kapteni kasema tucheze. Si ushaelewa? Ila kama ingeenda VAR, mimi ningekwambia mechi ingekuwa pacha. Na mechi ingekuwa pacha, refa akajua kama mechi ingekuwa pacha, maji anayochomoa anakuwa na nguvu mara mbili. Anajua inawezekana. Kwa hiyo yule refa tokea hajapangwa watu walikuwa na mashaka naye. Na ameenda kudhalilisha, amepangwa, hiyo mashaka alikopo nayo ya watu ndicho alichoenda kukifanya.
Ina maana Tanzania kwa kile ambacho wamekionyesha ni dhuluma kwa referee peke yake.
Shehe wangu, refa dhuluma hakuifanya kwenye kukataa penalti tu, hata kwenye kutoa utoaji wa kadi. Angalia hata katika utoaji wa kadi, refa alikuwa anawapa sana kadi nyekundu zisizokuwa kadi za njano zisizokuwa na mpango wachezaji wa Kitanzania. Ile alosukumwa mtu kwenye box kakataa penalti. Sawa. Ndicho mtu alienda kusukumwa katikati wa Morocco alienda kutoa faulu. Si ushaelewa? Kwa hiyo kitu alichokifanya refa, naona alienda kuchezesha mechi kwa maagizo. Kama yale maagizo alienda kuchezesha kayaona, ila ajue kaenda kuwaumiza nyoyo za watu. Sisi tungefungwa kimpira tungekubali, mbona goli tumekubali, tumefungwa fair tu. Tumekubali. Kwa nini tunaenda kudhulumiwa? Sisi tumedhulumiwa.
Wanasema ni favor ya muandaaji. Tanzania tuliandaa chani. Uliona tulikosea wapi na kile ambacho kimejidhihirisha jana?
Jana kile kimeenda kudhihirisha kuwa sisi vichwa vyetu vibovu.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu sisi tumeandaa chani, tumeshindwa kufanya vitu kama vile alivyofanya Morocco.
Kwani vile vitu vinaruhusiwa?
Kama viruhusiwi, mbona Morocco kafanya? Sisi tumeandaa chani hapa, hata kubebwa hatujabebwa. Si ushaelewa, tumetolewa mapema. Morocco leo analazimishwa kwa sababu mwenyeji aende kufika mbali. Hilo analazimishwa. Hilo ataenda kukutana na wauni mbele ya safari.
Unamwombea mabaya?
Simwombei mabaya, nakwambia ataenda kukutana na wauni mbele ya safari.
Watu walimlalamikia Faisali kukosa ile.
Mimi Faisali simlaumu. Ujue mtu anamlalamikia Faisali, mwangalia na akili timamu. Kabla hujamlaumu Faisali kukosa ile. Hapa akatufikisha nani?
Faisali game ya Tunisia.
Kama ile ile kapata vizuri, hii kakosa bahati mbaya. Ndio mpira ulivyo. Anakosa Messi na Cristiano Ronaldo, nani Faisali?
Kwenye mpira hayo yote yanatokea. Sisi hakuna masuala ya kulaumiana. Wachezaji wetu wa mwaka huu wameenda kuweka historia yao mpya, inabidi watu waje kuvunja historia yao. Sisi tokea tumezaliwa hatujawahi kuona timu ya taifa kucheza 16 bora. Sisi tumeenda kucheza, wachezaji big up sana, tumetolewa, haina shida, warudi tupambane tena 2027.
Sisi ndo mwenyeji.
Sisi ndio wenyeji.
Tunafanyaje sasa
shirikisho? Tunawataka shirikisho ile michezo wanacheza Morocco na sisi tucheze hapa.
Michezo gani?
Wewe ioni?
Tunakuuliza michezo gani?
Wapa marefa maagizo.
Unaamini kwamba tuna uwezo wa kutoa hela?
Kama Morocco mwenyeji kampa marefa maagizo, sisi tumetoka. Na sisi tunashindwaje kuja kumuua mtu kama uuaji ule?
Wewe unataka umuue nani sasa kwa mfano?
Yoyote. Hata kama Morocco atajipendekeza. Ila Waislamu wanakuambia alikiswaswa wako. Hani haki, kisasi kulipa ni haki.
Inawezekana siku tukaja tukamlipa Morocco.
Ipo siku tu Mwenyezi Mungu anasema malipo yapo hapa.
Ligi ya NBC imekuwa na wachezaji bora na wameonyesha performance jana bora zaidi. Ligi ya NBC unaionaje kwanza? Tunakaba watu wa Real Madrid.
Naipongeza Yanga Afrika, naipongeza na uongozi wa Yanga Afrika.
Sio Tanzania.
Naipongeza Yanga Afrika na viongozi wa Yanga Afrika. Kwenye mashindano haya Yanga imeenda kuonyesha kuwa Yanga ina quality ya wachezaji kuliko timu yoyote ndani ya Tanzania bara au Tanzania mzima, hakuna zidi ya Yanga. She wangu ukizungumza Tanzania imepambana, Tanzania imeenda kuzuia watu, sio sema wanaocheza Ulaya. Utataja Yanga wazuiaji walikuwa nani?
Ndio akina Baka.